Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali, pia uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii channel. Nitarudia tena hapo wapendwa, naomba msinichoke. Usisahau kubonyeza alama subscribe, utakuwa umenisapoti sana na nakushukuru sana. Leo nimekuja kukuletea tafsiri ya ndoto nyingine, tafsiri ya ndoto ambayo inaota kama utauona utupu wa mwanaume katika ndoto. Tutaanza kabisa na kama utaona utupu wako mwenyewe, yaani wewe ni mwanaume lakini unauona utupu wako mwenyewe katika ndoto, basi unapewa ishara kwamba utapoteza mtoto wa kiume au utasafiri masafa ya mbali sana ambayo ndugu zako wa karibu watashindwa kujua umekwenda wapi. Basi unapewa ishara hiyo. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kama utaona utupu wako mwenyewe katika hiyo ndoto. Kitu cha pili pia, ukiota huna uume, yani upo katika ndoto lakini unajiona hauna uume, basi hiyo ni ishara mbaya wapendwa, hiyo ni ishara ya kifo. Basi unapewa ishara ya kifo katika hiyo ndoto husika. Pia kama wewe ni kiongozi wa siasa alafu ukaona umepoteza uume katika ndoto yako, hiyo inamaanisha utapoteza nafasi kiserikali. Kwa hiyo kama wewe ni mwanasiasa ukapata ndoto ya hivyo, utapoteza nafasi kiserikali. Kwa kama una nafasi yoyote kiserikali, basi unapewa ishara kwamba utaenda kuipoteza hiyo nafasi. Lakini pia ukiota uume wako umekufa ndotoni, ukaota kwamba umekufa, yani haufanyi kazi, basi unapewa ishara kwamba hautokuja kuzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuzaa utazaa, labda utazaa mtoto wa kike, utapata nafasi ya kuzaa mtoto wa kike, lakini hutopata nafasi kabisa ya kumpata mtoto wa kiume. Kwa hiyo hiyo ishara unakuwa unapewa ujiandae kwamba wewe utakuwa na watoto wa kike tu. Pia kama mwanamke mwenye mimba akiota yeye mwenyewe ana utupu wa kiume, yani yeye ndo ana utupu wa kiume, yani ni mwanamke lakini ana utupu wa kiume, basi ataenda kuzaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo anapewa ishara kwamba kiumbe alichokibeba tumboni ni kiumbe cha kiume, kwa hiyo ataenda kuzaa mtoto wa kiume. Pia vile vile ukiota unapelekwa kutailiwa, wewe ni mwanaume, kwa hiyo unaenda kufanyiwa tohara, unaenda kutailiwa, unaenda kufanyiwa suna wanasema kwa misemo mingine, basi unapewa ishara ya mafanikio. Kwa hiyo ukiota ndoto unaenda kutailiwa, basi unapewa kwamba unaenda kufanikiwa. Kwa hiyo kama una majambo yako ambayo unayafanya na unakuwa unapata wasiwasi, basi unapewa ishara kwamba usihofu na utaenda kufanikiwa. Kwa hiyo wapendwa wangu, kama utakuwa umepata ndoto ambazo zinahusu utupu, nimeshakupa hapo tafsiri, kwa sababu unavyosema utupu zinakuja kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hizo namna ambazo nimezitafsiri hapo utaweza kuelewa basi kama umeota ndoto ya hivyo au kama bado hujaota. Ukiota basi ujue ndo tafsiri hiyo na unapewa ishara hiyo. Kwa hiyo inatakiwa tu kujiandaa na vitu ambavyo unapewa hizo ishara, lakini pia vile vile sio kwamba utashindwa kuziepuka. Kwa hiyo kama umeota ishara mbaya kama kuona uume, yani ukiota hauna uume, nimekwambia ni ishara ya kifo. Kwa hiyo ndoto kama hiyo unaweza kuomba ukafanya ibada ukaikemea ili kuepukana na hicho kitu. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo zinafaa kukemewa, Lakini tena kama ukiota ni ndoto ya mafanikio, kama ukiota umeenda kufanya hiyo tohara, basi majambo yako ambayo unayafanya nenda endelea kuyafanya kwa sababu yataenda kufanikiwa. Kwa hiyo kuna ishara ambazo unapewa ni ishara nzuri, na pia unapewa ishara mbaya vile vile. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuzikemea basi utafanya hivyo. Lakini tena kama kuna ndoto nzuri za mafanikio basi utaendeleza majambo yako hayo yataenda. Basi wapendwa wangu, niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa nami, niwashukuru sana kwa kuendelea kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Usisahau kubonyeza alama subscribe, nitarudia, usisahau kubonyeza alama subscribe ili uendelee kujipatia mambo mengine, ili uendelee kunisupport na kunipa nguvu mimi ya kuendelea kukufundisha mambo kadha kadha. Karibuni sana na asanteni sana kwa kutizama na kwa kunisikiliza.